Bado na hang. Huyo amejidrop, I think network yake ni mbaya. So tutakuwa na candle lighting kwa wale wenye hawajui, wenye watamanage kufika, only a few minutes to go. Itakuwa saa 11 pale Shomut Suites. Shomut Suites iko hapo karibu na Nakuru Law Court. Nakuru Law Court iko karibu na, thanks Aisha for the gift. Iko karibu na Nakuru Law Court. Nakuru Law Court, kama unajua place, iko na kama unajua kunaitwaje Nakuru Players Theatre, basi ukiwa tu hapo ukiulizia utaambiwa. Sawa? Yeah, na tukue positive. Mimi nawaambia kila wakati tukue positive.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ikupatia ajali akusahau. Yaani anakupatia mtihani, anataka ikutoe kwa hii dunia. So si kila mtu chochote eti mtu anafanya hivyo unaona kwa rafiki yako. Yeah, leo tutakuwa na candle lighting, wenye watamanage kukuja mmekaribishwa. Tukue kwa pamoja at around 5 pale panaitwaje? Shomut Suites. Shomut Suites iko hapa karibu na kotini. Hapa kotini, itakuwa hapa kotini Nakuru Law Court. Kwa wenye wanajua Nakuru Law Court. Kwa wenye wanajua Nakuru Law Court. Kwa wenye wanajua Nakuru Law Court itakuwa hapo. Ukishafika Shomut Suites kuna watu tuta arrange, tutapatiana mwelekeo. Shomut Suites. Wangapi wanajua Shomut Suites? Uko na sibling wadogo? Ya, mimi niko na sibling wadogo. Itakuwa live ya God willing. Mimi niko na sibling wadogo ambayo niko na dada wadogo wenye bado wako shule, wenye walikuwa wanakaa na my big sis. Wangapi wako Nakuru? Wenye wako Nakuru walikuwa ni wote wako Nakuru, na wenye walikuwa wanakaa na dadangu ni wawili, msichana na kijana. Please be live, wengi tuko far. Sawa, nitajaribu. Tutakuja. Wenye watamanage kukuja, mnakaribishwa mkuje. Feel free. Hakuna, thanks for the gifts kwenye wananitupia gifts, kwenye wananitapia screen. Thanks sana. Wako how old? Oh, wako how old? Ni wadogo. Ni wadogo wadogo. Hawajafikisha mkubwa, second last born, ako around 16, 17 years. Yeah. 16, 17 years. Na last born wetu ndiye ako sasa, hii wanaita class 8, wengine wanaita sijui grade 1. I'm strong, mimi ni mtu strong, mimi ni mtu strong. Kuna Ida na Brighton. Kwa vijana mimi ndo kijana mkubwa. Mimi ndo kijana mkubwa kwa vijana. Kijana mkubwa. I'm a big boy. Ndio maana niko strong. Hata mkinipiga tu vita muamue mfanye nini, mimi nitawaangalia tu. Hata mngetoka huko mkuje mnipige kofi hapa penye niko, mimi naweza nipiga nikikuangalia tu. Sababu ninajua utafanya yoyote, mwisho utachoka na mimi nitabaki tu na breathe. That's how I operate. Na huwa nashukuru Mungu sana kwa sababu kwa kunipatia hiyo inaitwa nini, courage ama ya kuwithstand vitu fulani na manini. Slick, stay strong. I'm strong. Mnanipenda ukweli? Kama mnanipenda, mbona mnawapatana kwa comment section mkinipiga vita chini ya maji?
Mimi nawajua nyinyi ni waongo. They are Evans, niko na ndugu yangu anaitwa Evans. Evans but ni mkubwa, ni twin brother wangu ni mkubwa. Sisi ni wakubwa, tunajitafutianga riziki, tunajitafutia. Sisi ni wakubwa na tunaomba Mungu sana atusaidie tuweze kuangalia hawa wengine. Mambo fit sana, si wote waongo, tunawajua, tunawajua. Mi naomba tu Mungu anipatie uwezo wa kuovercome challenges kama hizi za life, na huwa ananipea, imagine, kwa sababu hey, mi by then nakuaga mtu niko nashukurugu Mungu. Kwa bibi candle lighting iko wapi? Candle lighting iko itakuwa Nakuru pale Shomut Suites. Shomut Suites iko hapo karibu. Thanks for the likes, thanks for the heart me. Simnitumia hata ma heart me, hata kama mnanipiga vita. Mi najua watu wengi wako hapa, nyinyi wote mko hapa, si wote mnanipenda, ati si wote mnafanya nini. Wengi mko hapa kufanya nini? Wengi mko hapa kunitafuta, mnangojaga. Thanks for the gifts. Wengi wako hapa wanangojanga tu niteleze, ndo mwanze kusikia, oh, tumeona Slick Telegram, hey, Unites Kenyans, hey, Slick, hey. Mi naishigi life yangu, nateseka kivyangu, nikilala njaa nalala kivyangu, hata sikujai kuambia. Unajua kuna mara mingi sana nimekuwa hii TikTok. Kwanza I think nilisema jana, kwanza wakati nimekuwa na 100, around 150,000 followers, niliwahi lala njaa, but sikuwahi ambia mtu hapa na sikuwahi fake. So mi nakufaga na shida zangu, mnakuja mnanipiga vita nikiwa na problem zangu. Candle lighting kwenye wanaulizia iko Nakuru. Nakuru tutaifanyia pale Shomut Suites. Shomut Suites iko karibu na hapa Nairobi na, nini Nakuru Law Court kwa wenye wanajua salale yeah. Ati celeb hawajatolea but God you celeb, eh? Sijakuelewa. Thanks for the gifts. Thanks for the gifts. Baba Mwanya, hello. Itakuwa candle lighting. Thanks for the gifts. Thanks for the gifts. I really appreciate. Thanks for the likes for those who are tapping. Na mshare hii information. You can also share the live to your friends. Iko around 5 kwenye wanauliza saa candle lighting itakuwa saa 11. Saa 11 itakuwa candle lighting, itakuwa saa 11. Saa 11 pale. Hello?
Hello, Dika.
Yes.
Haya, wananiuliza
Ebu sio ni situfike home alafu nita nini nikwambie.
haya, andika message ndio anitumie huyo nini anatengeneza ndio muone kama iko sawa, ndio sasa go ahead.
Nyimbo, unaulizia nyimbo. Nyimbo. Acha nipandishe watu nisikie wanasema nini. Hello?
Sasa ukoje?
Niko poa labda wewe.
Acha mimi niko poa. Okay, mi niko Kaptembwa. So sijui hiyo side iko wapi.
Unakuja, si unajua huko Kaptembwa, si unajua nini kunaitwa aje? Hii unajua nini? Nakuru Players Theatre.
Wapi? Ya, napajua.
Yeah, ukiwa Nakuru Players Theatre ni hapo tu. Hapo ukiulizia Shomut Suites utaoneshwa.
Okay, sawa. Ama nitakutafuta unipe namba yako nikucall nikifika.
Ukitext nitaona kweli.
Ni text, unajua Facebook page yangu
I know, I don't know.
ya enda utafute Dicky Slick, iko na around 150,000 hiyo.
We komeni nyinyi comment section, kwani mnadhani na nyinyi mwache kelele. Anyway, basi wacha nitaona.
Enda ulize, enda usearch Dicky Slick kwa Facebook, utapata page yenye iko na over 150,000. Ufollow alafu uniambie hapo, utanitext uniambie kabisa, uniambie ni mimi fulani nilikuwa naulizia hivi, ndo nikiona nikumbuke.
Sawa basi, ama nitakuja na map. Wacha nione. Kuja na map.
Sikusikii, umepotea sauti chini.
Wacha nikuje na map, sawa?
Aya, sawa sawa. Ukifika tu hapo hata si mbali, uta communicate.
Okay, sawa, and take it easy.
Hello Riley. Hata mimi nakuja. Ya, hakuna mtu, kila mtu ameruhusika kukuja. Hello. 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 Iko wapi? Sikia. Accept my request. Naangalia sioni. Watu hujanifollow naambia accept my request.
Strict hi.
Hello.
Kwaje?
Niambia.
Hata uongei umehang.
Amnisikii?
Umehang.
Bado mpaka saa hii amnisikii.
Sauti itoki.
Wa. Watu wengine ndio niko sure watu wengine wananisikia. Hello, mnanisikia? Huyu network yake. Hana network. Hana network. Hello.
Hello.
Yes.
Hi, how are you?
Niko poa, labda wewe.
Mimi niko poa. Salamu.
Umefanya salamini, umefanya salama. Kusema salamu, umefanya salamu, salamini.
Eh? Kiazara ni ya salamu.
Na hang, bado na hang. Huyo amejidrop, I think network yake ni mbaya. So utakuwa na candle lighting kwa wale wenye hawajui, wenye watamanage kufika, only a few minutes to go. Itakuwa saa 11 pale Shomutsuts. Shomutsuts iko hapo karibu na Nakuru Law Court. Nakuru Law Court iko karibu na thanks Aisha for the gift. Iko karibu na Nakuru Law Court. Nakuru Law Court, kama unajua place, iko na kama unajua kunaitwaje Nakuru Players Theatre, basi ukiwa tu hapo ukiulizia utaambiwa. Sawa? Yeah, na tukue positive. Mimi nawaambia kila wakati tukue positive. Tusikuwe na mambo ya nini, ya drama drama, sarakasi. Tuache sarakasi. Ya 5 imefika, hata mimi nataka kutoka hapa niende. Niko hii place. Nilikuwa niko huku. Wangapi wanajua hapa ni wapi?
Wenye wanajua huku ni wapi? Wangapi wanajua huku ni wapi? Yeah. Nilikuwa natembea tembea nikaboeka. Nikaboeka. Nikasema nikae, nikatulia huku. Nimeboeka vibaya sana. Nikasema nitulie hapa kiasi. Nitulie, nitulie ndo niendelee kutembea kidogo. Hii ni London hapana. Ni far na home ama ni far but si sana, si sana. Ni kama 20 to almost 40 by 5 nimecalculate by 5 5 huko nitakuwa huko. Hapo ni pahali pako kwa siri kwa sasa. Mungu anakuaga na mimi. Mungu anakuaga na mimi. Hata mtu akijaribu kunifanyia kitu kibaya, mimi Mungu anakuaga na mimi. God is always with me. Na hiyo nakuaga nimejua hivyo. Kama thousands of people wata stand against me, but bado nikuwe tu niko sawa. Kama thousands of people watasimama against me, but mimi bado niko tu sawa. Now thousands of people ni hawa tu wenye wako hapa. Kumaanisha nini? Mungu anakuaga na watu wake kila wakati. Mungu anakuaga na watu wake kila wakati. Na usiwahi poteza muda wako kujaribu ni kama hata ukiwa na mtu unaona kabisa huyu mtu haelewi, pengine unapenda mtu na mtu haelewi ni kwa nini unampenda, yeye anakutesa, anakufanya nini. Usiwahi jaribu kumwelezea eti oh, utaipata mwingine kama mimi, hautaifanya nini, ati oh, naona kununulia gari. Ata appreciate ile upendo uko nao, atakaa na wewe. But kama anataka kutoka, atatoka, hata ufanye nini bado ataenda. So usiwahi provia mtu kitu, hata akikufanyia nini, inaweza kuwa nini ama nini, usiwahi jiweka kwa point ya kuprove kitu. Hope tutapatana saa 11 pale Nakuru, Nakuru Shomut Suits, karibu na Law Court, karibu na Law Court. Tuko na candle lighting pale kwa wale wenye hawajajua. Nakuja DM, unakuja kufanya nini? Hata hujanifollow niambia unakuja kufanya DM. Unakuja kufanya nini? Unakuja ndo uni screenshot. Unataka ndo ukuje alafu screenshot unitafutie nini? Ujipawa. Upee watu ujipawa, si ndio? Unataka kukuja kwa inbox ndo upate ujipawa. Niko Nax na kam sawa sawa, ndo upe watu ujipawa. Uende kusema oh, alikuja kwa inbox, oh. Ako Telegram, ako Telegram. Nimemuona Telegram. Ai, ai, ai. Nimekaa hii TikTok lakini kuna vitu zingine sijaiona na nimekuja kujionea. Na ni vitu but mi Mungu niliwaambia na nawaambiaga kabisa, mi Mungu ananilidingi kabisa. Hii muda yote nimekaa hii TikTok ndio ujue Mungu anakuwa amenilinda, ananiepushanga na mambo mingi sana. Nikionaga tu kitu hivi nikisense danger nasonga kiasi. Ni leo, ni August, ni leo, ni leo Becky, it's today. Ni leo. Ni leo candle lighting, tuko na candle lighting leo saa 11 pale Shomut Suits. Shomut Suits. Shomut Suits. Shomut Suits iko hapa karibu na Nakuru Law Court.
On my way. Umefika wapi wewe? Unasema eti uoge ukuje on your way na umesema saa hii unaoga. Utakuwa live. Ina depend na situation venye itakuwa. Kala mtu anavaa yoyote. Dressing code ni yoyote. Friday ndo tutakuwa na all black, sababu mazishi tunafanya on Friday pale Nakuru South Cemetery, South Cemetery. Nakuru South Cemetery. Ya wale wenye ndo huyo amesema wale hatuwezi fika tunaweza buy candle tuwashie. Ya mnaweza buy candle muwashiwe. Wale wenye hamta manage kufika mnaweza buy candle muwashiwe. Mtabuy candle muwashiwe, sababu hakuna kuja na candle yako, unakuja kutakuwa na candles pale. Watakuwa wanauza kuanzia 100 bob candle, kuanzia 100 bob. Ni Nax, ya Nax. Ni Nax, niko within itafika. Sawa sawa. Iko Nax. Na sisi wa Kanairo. Ona, sikukuwa najua hii ilipangwa sijui aje. Unajua mimi sijawahi kuwa na stories kama hizi since then. So sijuangi, na kama ilikuwa ni nikikuwa mdogo, cause my mama alipass nikiwa mdogo, sikuwa hata, nilikuwa mdogo. Nilikuwa mdogo my mama akipass. So sikuwa najua hizo maprogram venye kunaenda. Ningejua mapema ningeambia watu kumbe candle lighting inaweza fanyiwa pengine wa Nairobi, wa Meru nini wakuwe na yao place yao. So sikuwa najua. Sikuwa najua. Pin number tukutumie fare. Hey, siwezi pin namba yangu. Siwezi pin namba yangu hapa. Kama unataka kunibuyia lunch, si eti kunibuyia soda, kunibuyia nini, hiyo ni unaingia kwa inbox unaniambia huko, na unaniambia direct, unaniambia direct hello nataka kufanya, ndio hiyo message ikae hapo. Ukiniambia hello number sijui nini, no, I won't respond to that. Sitaki mtu ananiambia hello number, nataka uniambie reason ya number. Hello, nipe namba yako nataka kubuyia lunch. Hello, nipe namba yako, but mimi sifanyi any contribution, si contribute anything to do with this nini event, ni event ama taita ni nini. Pole nikiongea kitu yenye itakuwa ni sawa. Huyu amesema nini? Mbona naona? Yeah. Contributions zote za matanga zinafanywa kwa namba ya Brayo, na ukituma inaleta Brian Scott Murang'a, na wewe ndo kijana mkubwa wa dadangu Milka. Sawa? Huyu na yeye wakukuwa na manini ma storage kubwa kubwa. Acha apeleke storage huko. Apeleke storage huko. Acha apeleke storage huko. Ya tuko kuongea mambo ya candle lighting, yeye anatuambia mambo na storage. Akona capacity, akona storage kubwa, akona RAM, akona storage kubwa. What's that? Cemetery. Inakuwa na South Cemetery. South Cemetery ndio kutakuwa na matanga on Friday, na on Friday tutavaa all black kwa wenye watamanage, na leo tuko na candle lighting na Nakuru pale Shomut Suits. Nakuru Shomut Suits ndo tuko na candle lighting kuanzia saa 11. Shomut Suits iko hapa side ya nini? Side ya Shomut Suits iko hapa side ya Shomut Suits iko hapa side ya kotini Nakuru Law Court. Pin namba ya Brayo basi. No, mimi nimewaambia siwezi pin namba yoyote. Anything to do with contribution inafanywa kwa akaunti ya Brayo, na hiyo namba yake sitaki We, mnataka ndo mnirecord mniwekee mambo? No, tulisema kila kitu nafanyia huko kwa Brayo. Mimi sifanyi, si deal na mambo na contribution za nini, whatever mlinionyesha. Si nyinyi wenyewe ndo mliamka mkasema this guy sijui nini, oh, ati sijui ati mpaka na hang mkaanza nyinyi ndo mliamka mkaanza kuniita eti nakaa mlevi, nakaa mwizi, nyinyi wenyewe. So that's why I had to step back. Hata Mungu anajua si kupenda kwangu na si eti napenda chenye kinaendelea, but nilihave kutulia kwa sababu yenyu. Nyinyi ndo mmeleta hizi story zote. Ndo maana nikajifunza kitu fulani kutokana na hii TikTok. Hii TikTok si kila mtu anakufollow ati ako na wewe. Niliingia comment section na waambia kwa wenye hawaelewi. Ninaingia video mtu amepost ananiita timu levi, ati bully, ati nilikuwa na bully watoto, na sisi wenyewe tulikuwa tu tunajaribu kubreak kutoka kwa hiyo nyenye iko. Mimi hao watoto wenyewe nawajua vizuri, tumekaa nao, tunajua venye sisi ucooperate, venye si ucheza. Mi ucheza nao, wananijua. Wananijua. Kama ataamka asubuhi akuja nivurute nimelala, ananivurutanisha nimwagie maji nikiwa nimelala. Nyinyi mnakuja mnaingililia mambo ati this guy ni bully sijui ni nini. Nikasema mimi acha niache tu, ndio msianze kuniharibia, mniekee maneno hakuna. Na mimi ni mtu na struggle na life, najaribu kujikaza, nijaribu at least niishi poa. Sasa mkiharibu kila mahali, nikienda mahali kutafuta unga mahali mtu akiniona si atasema huyu ndio yule, hapana. So ni vizuri kutulia. That's why siwezi weka namba yangu hapa, siwezi weka, na hatuna beef na mtu yoyote. Alafu mi mwenyewe pia nilikuwa na my own personal reasons kutokana na hizo vita, mkaanza kunitandika. Mkaanza kunitandika. Hata ilinionyesha mataa fulani, kumaanisha mngewahi niamkia asubuhi mnimalize. Ati kunywa maji. Sahii hata si feel kukunywa kitu yoyote, si feel kukula kitu yoyote, nasikia tu nikae hivi. Hata nikikula kitu haingii, nikikunywa kitu hakuna kitu nitakunywa ama nitakula ingie. So kesho tutakuwa on Friday, tutakuwa na matanga. Matanga on Friday tutakuwa na matanga, na on leo ndo tuko na nini inaitwaje? Leo ndo tuko na candle lighting saa 11. Si matanga, mazishi, mazishi on Friday, mazishi, na tutavaa all black. Thanks for the gifts. Friday tutavaa all black, tutakuwa na mazishi na itafanyishiwa pale, tutaweza kulay the late dadangu pale Nakuru South C. Nakuru South C. But leo tuko na candle lighting saa 11. Nice leak, hello. Kuna candle pale. Kuna candle ama ni candle? Kuna candle. Kuna candle na candle zitakuwa zinauzwa as low as 100 bob. Zitakuwa zinauzwa. Msini misquote tena mseme nilisema nauza. Candle zitakuwa zinauzwa huko. Kindly. Kai. Nawajua. Saa hii hata kila kitu naongea inabidi nikuwe keen. Keen. Anyway.
Yeah, TikTok can be toxic. Mi nimekaa kwa hii app na nimegundua hiyo 100%. Hawa watu wanaweza kuweka places ama wakutoe places, wakupeleke places zingine mbaya sana na hatari penye ushindo kutoka. TikTok is a nice place. TikTok ni place poa, but again ni place mbaya kabisa. Acha ni block huyu mtu. Ya, najua bado nikinyamaza watasema tu acha ni block huyu. Amenifollow but anaongea vitu unajua. Unaona tunaongelelea vitu zingine hapa na unakuja kuongea vitu zingine. Sasa haje. So TikTok is a nice place and again ni place ingine mbaya sana. Tunafaa kukuwa keen. Okay, wacha mi nijipange ndo niende pale candle lighting. Ndio niende pale candle lighting. So tupatane pale. Tupatane pale Nakuru Shomut Suites saa 11. Mtu yoyote mwenye hajui direction niulize pale kwa Facebook hata ndo nitaiona pengine rahisi, ama kwa Instagram yangu Dicky Slick iko na almost 1700 followers. Uniulize nimefika mahali fulani naenda aje, ndo nikuelezee, ama nikupigie pale kwa Instagram. Na ukitext usiseme tu hi kwa sababu itanikoroga. Enda straight, sema tu hello, nilikuwa nauliza place bla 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 hivyo. Enda straight to the point. Sema hi alafu sema, ama enda tu straight, si lazima hata sema tu straight chenye unasema tu nauliza nimefika mahali fulani exactly hivyo, ndo tukue tupate kucommunicate kwa urahisi. Sawa? Shomut Suites ni tofauti na Shomut Plaza. Shomut Plaza inakuwaga wapi? Shomut Plaza inakuwa wapi?
Plaza iko huko chini kabisa.
So Plaza naambiwa iko chini kabisa. So Shomut Suit ni pali pengine. Shomut Suites iko hapo karibu na Nyayo Gardens ama Nakuru Players Theatre. Hata unaweza nitext uniambie kwa either kwa nini, either kwa unitext either kwa Instagram ama Facebook page yangu iko na over 150,000 followers. Facebook page Dicky Slick iko na over 151,000 followers. Hapo ni text hapo uniambie nimefika mahali fulani, kunaenda aje hivi na hivi. Yeah, na nikimanage kukuwa live nitakuwa live, tupeane hapo direction ndo niwaambie kuja left, kuja right, kuja hivyo hivyo. Sawa? Sawa. Mmenipata? Follow the road directly opposite. Yeah, exactly. Ambia Brian time ya candle lighting na pin number wenye tuko far we buy. Exactly. Yeah, Brian ataingia live, wenye mko mbali mtabuy candles kutoka hapo. We buy virtually via M-Pesa for those of us who are far. Okay, zeneneleo. Zeneneleo, okay. So mkuwe na time poa. Acha nikae simu isikate moto. Mkuwe na time poa. Na ninajua niko aware mko na ubaya na mimi. Najua mnani time. Najua mnani time. Najua mnani time, but mimi sina ubaya na nyinyi na mimi si wa time. Najua mnani time, but mimi sina ubaya na nyinyi na si wa time. Sina ubaya na nyinyi na si wa time, but najua mnani time. Hiyo ndo ndamalizia nikisema hivyo. Mnangoja ni slide, but Mungu ako na mimi. Hope atani cover. Sawa?
Yeah, so hii candle lighting tukimalizia itakuwa Shomut Suites pale karibu na Nakuru Law Court. Na usikuje na candle, candle zitakuwa pale zikiuzwa as low as 100 bob. Inategemea unataka size gani. Hivyo ndo nilisikia. So hivyo ndo nilisikia. Msini screen record mwanze kukatakata pali mkieka. Na in case mki screen record, hata ingekuwaga basi sim screen record zile place poa poa. Mungepo ile place poa poa ndo mtu anakataga anaeka. After ume screen record. But si hivyo wenye mnafanyianga watu. Mna screen record, mna post zile vitu zenye mnajua hapa hey, mnaenda kupata. Msiwahi kuwa hivyo. Ni sawa, mkuwe na time poa. Yeah. Okay, mkuwe na time poa. Yeah, nawapenda sana. Nawapenda sana. Sina ubaya na ninyi, nawapenda. Tutapatana, hope tutapatana. Wenye watamanage kufika pale mfike. Dressing code ni freestyle pale Nakuru Shomut Suites. Sawa. Yeah, pale Nakuru Shomut Suites dressing code ni freestyle. Saa 11, few minutes to go. Friday ndo tutakuwa na mazishi pale Nakuru South Cemetery. Dressing code ya Friday itakuwa all black. Okay, bye bye cousins.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.